Sasa mwanangu, nitawapa 30 30, ni nusu saa tu. Ah, nusu saa mwanangu. Ah, basi fresh nitawatia 50 50 mtakula. Eh, nusu saa tu mwanangu. Sasa unajua mwenyewe mimi mzungu sinaga ugaigai. Fanya hivyo basi. Poa poa, hamna noma. Eh, hapa mnipitie kama saa tatu tatu hivi na nusu inakuwa unyama zaidi. Eh, ili saa 4 tuwe pale. Woza. Poa poa.
Nani mjomba?
Hawa watu ambao wananiguard yani wananipa ulinzi security.
Yoko nini?
Ah, yani ni watu ambao wananilinda yani, si unajua sisi.
Sasa mjomba, kila siku nakwambia tuma watu, mjomba, tuma watu. Wewe unashinda kunituma mimi, wewe nikulinde wewe. Eh?
Ah, yani mjomba, yani naozungumzia hao ni mabodyguard. Yani wana mabodi kwanza, miili mikubwa, kazi yao ni kulinda. Eh, sasa wewe mjomba, mjomba bwana.
Siendani kukulinda wewe.
Ah, mjomba huwezi kunilinda bwana.
Sasa kwa taarifa yako, mimi wewe nilishawahi kumlinda mama yako pindi yuko leba. Mimi niko nje mjomba, nimesimama namna hii mpaka wewe ukaja kuzaliwa, haja kugusa daktari, haja kugusa kiumbe yoyote zaidi ya mimi na mama yako. Ndio tumeanza wewe kukushika namna hii, kukugusa, kukuvalisha kanga, mimi nikakulinda mpaka wewe kuwa hai. Sasa unaanza kuleta ujinga, hiyo hela ungeiweka humo ndani, mimi ukanipa shilingi 10,000 tu. Katika hiyo 50,000 unatoa, nipe 10,000. Wewe nakulinda na unarudi hapa salama nyumbani.
Sasa mjomba unashindwa kuelewa yani. Yani wale sometimes sisi unajua wasanii kuna mashabiki wanakuwa wanatuhug, wengine wanakuwa watu wabaya wanachanganyika.
Mm.
Kwa hiyo wale kazi yao kunikinga mimi nakuwa katikati yani unyamwezi.
Mjomba, nimekuelewa, tusiende mbali sana. Haya, sasa katika hiyo wewe tunaondoka wote, mimi na wewe, nikawaone hao wanaokulinda wewe hawajakugusa, tunaondoka mguu kwa mguu.
Ah. Sasa mimi mjomba, mimi naongozana na wewe vipi hivyo mjomba?
E Mungu, e Mungu we, nakataliwa na mtu ambaye siku yuko leba mama yake, mimi nilikuwepo pembeni, leo nakataliwa. E Mungu, hukumu hao watoto wanaopata hela mapema. Mimi sifanani wewe mjomba kwenda kuongozana na wewe, niko hivi.
Sasa mjomba, mimi Mnyamwezi, eh? Alafu naenda kukutana kule na Piskal, nakutana na Wanyamwezi wenzangu.
Mimi nani? Alafu mimi nani mjomba?
Mjomba simama.
Eh, sasa kama mimi mama yako siwezi kuongozana na wewe mwanangu sehemu unayokwenda kwenda kuona.
Sasa sio huko. Mimi naenda kule kuna event yani brand yangu kule ndio inatumika.
Sifai maana yake. Jibu swali, sifai.
Ah, yani kuongozana jao mjomba.
Mimi jau. Mama yako alisema wewe. Mama yako alisema unakoenda kwa mpwao huko ni mshenzi kufuru na anatengeneza brand. Wewe kwanza uitu Dondola. Mimi nimekutengenezea tu mazingira wewe kidogo na wewe unaitwa Dondola wewe baba.
Sasa si jina maarufu hilo limeenda mjini, kwa hiyo watu wanaelewa Dondola Dondola, kwa hiyo lazima niwe na ulinzi.
Mm. Unamchekea nani? Wewe unamchekea nani? Mimi sijaipenda hii. Sasa nisikilize kitu kimoja. Mimi nimekubali kulinda hii nyumba humu ndani. Sina jinsi. Fanya mazingira. Sababu kunituma utaki, fanya mazingira.
Hapo sasa umenena mjomba.
Na
Umeona simu zinaita hizi. Kwa hiyo mjomba, mimi nitakukanda 20,000 ukatumie elfu chini maskani.
ndio hiyo ndo neno kutoa 50,000. Una adabu, mkande nani? Yaani mimi mama yako afu nikande?
Basi nitakupa
Ah, bei gani hapo?
hiyo 20 nitakupa, alafu utachili maskani.
Ngoja nipige hesabu tu. Kwa haya, nenda pale 3,000. Eh, sawa. Utanipa hiyo 20,000 sasa hivi. Alafu ukishaenda kwenye mambo yako utanikuta ndani. Unipe sasa hivi hela.